Unajua kuna vitu ambaye kiuhalisia unakuta hapa hapa duniani kuna watu wangepewa majukumu fulani ya kufanya tungechelewa, na kuna watu wengine tungeenda mbali. Na kuna mengine majukumu mengine unakuta yamewahi kwenda mbali, unakuta mtu anakabidhiwa kitu, ni mwenyekiti wa kitu fulani, ni mwenyekiti wa kamati sijui ya sheria fulani, unaona mambo imeenda kwa sababu ya yeye. Sasa mimi nasema kitu kimoja, unaona mfano kwenye vitabu kama Biblia kule, Musa alikuwa anaagizwa na Mwenyezi Mungu, anaambia nenda kwa FALAO kamwambie 1 2 3, waachie wana wa Israeli pale waje wanitumikie. Musa anaenda leo, akifika kule anajibu ajibia mambo imekaakaa imepinda pinda, anarudi tena kesho. Mwenyezi Mungu anamwambia tena rudi tena, mpaka mara ngapi, mara ngapi, FALAO amekasa tu. Sasa lakini kuna watu ambao kipindi kile cha FALAO kile pale wangepewa majukumu kabisa, unakuta kabisa hata ile wana wa Israeli pale wasingetoka. Msukuma kwanza ni mtu ambaye ndio Musa, tuseme Msukuma ni Musa. Yuko pale ameambiwa kwamba sasa hivi nenda pale, nenda kwa FALAO, anaagizwa na Mwenyezi Mungu kwanza. Msukuma kwanza ni mtu ambaye akitumwa tu mara tatu mara nne anaanza kususa. Anaanza kwenda kwa kiburi. Anaanza kuona amechoka. Mwendo unaokuta anatembea naye haipo. Ameenda mara ya kwanza amefika ameelezea 1 2 3. Hey, anataka aeleweke pale pale. Akienda mara ya pili anaona tena aeleweke, anaanza sasa akituma mara ya tatu, kwa kweli kwanza, yani kwa kweli yani Mwenyezi Mungu kwani. Si utume hata malaika, tuma hata malaika. Kwanza kwa FALAO kwenyewe ni mbali. Sina hata nauli. Unaenda kule na kujibu wanavyotaka. FALAO wewe kiburi chake wewe kwani ukijui? Mimi kwanza nachoka, mimi naenda hii mara ya mwisho. Ukienda kwa FALAO kule unaona mama amesha kukalisha kwanza, utakaa pale. Anakuja kujibujibu vibaya, juzi ametoka kunitisha. Alafu na wewe unanipa eti moyo eti hawezi kufanya chochote. Wewe unamjua wewe. Juzi kwanza ameniambia usirudi hapa. Naambia usirudi hapa, alafu naenda kwa tena mimi anza nimeshachoka. Tuma hata malaika. Kwa unakuta hapa muda huo Msukuma angekuwa anaenda kani anaenda kama vile anazirazira, yani anatupa mikono. Kweli naenda tu kwa kweli. Anapewa maelekezo hapo, atamwambia hivi, wengine ndio kama nikisahau basi tu wewe ameshajua. Lakini ni tofauti sana kwa Muhaya. Muhaya angekuwa na simplify mambo. Mambo hiyo ile tofauti, umeelewa? Akienda kwa FALAO anataka amuelewe. Umeona? Anafika pale siku ya kwanza, anafika siku ya pili, ya tatu. Ila FALAO na wewe naye usinanichukuliaje kwanza mimi kabla yeyote? Yaani kabla yeyote unanichukulia mimi vipi? Unaona sina kazi, si ndio? Hapa nilikuwa nina kazi kwanza ya kwenda Galilaya. Kuna issue zangu Galilaya kweli nilikuwa nataka kwenda kuzifanya, nimeahirisha kwa sababu ya kuja kwako. Kila nikija hapa unakuwa na kiburi. Hamna, tusichukuliane poa. Mimi mwenyewe nina majukumu. Kwanza mpaka nimeaminiwa mimi na Mwenyezi Mungu. Ni mtu ambaye kwanza ni special, nisingekuwa nataka kuja kuzungumza na wewe. Nataka hapa natoka hapa sasa hivi nilikuwa nimeagizwa kwanza niende nikawaone watumishi wengine kule, manabii wengine wachache wachache kule wanaojifunza funza. Niende nikawatrain mimi ndio nilikuwa nimepewa hiyo. Natoa hiyo kazi ya kwenda kuwatrain kule, nakuja kuongea na wewe, alafu na wewe unanishusha tena mimi vyeo. Usinichukulie mimi simple. Mara nyingine hapa mimi nitakachokuamulia utakuta nijibu hiki naenda napeleka majibu mengine. Hii tu keep in consideration mambo kama hayo. Wewe ni mtu mzima bwana. Mambo madogo kama haya hawezi kukushinda. Kuachia watu. Kwanza unang'ang'ania kwa nini? Utaonekana unajipendekeza kuwakamata bwana. Mambo mengine usijizalilishe ukaonekana una bila wana wa Israeli huwezi kuishi. Bila sijui ndio kama mimi, yani mimi kuja pia huko sio kama nalazimisha, naweza nikaamua nikaacha. Kwa hiyo tusichukulie ni poa. Mkuria wa Mara amekuwa ni Musa. Wana wa Israeli wangetoka chap na kidogo. Mimi ndio sina nakueleza hero. Wangetoka chap na kidogo. Kwanza Mkuria wa Mara kiuhalisia anataka akienda kwenye jambo lake limeshafika hapo likamilike. Anaweza akataka kufika kwa FALAO kwanza anasema bwana nimetumwa wewe uachie, naomba nirudi nao. Mimi nimeambiwa niende nao bana. Nimeambiwa kwamba nimekuja huku Mwenyezi Mungu kaniagiza kwamba eti nenda kawaachie wana wa Israeli. Ina maana unanikabidhi niondoke nao mimi. Akiona mmebishana bishana sana, akirudi mara amerudisha kwamba amenijibu hivi, afu anaenda sasa kwa Mwenyezi Mungu, anaweza anamuuliza sasa. Amenijibu eti kwamba eti sijui eti kwamba atawaachia sijui vipi vipi, nirudiko au vipi au nasubiri cha kufanya. Mara ya pili hiyo Mwenyezi Mungu ngoja nikakuoneshee show sasa. Huyo hapa huyu mbona mchache? Wewe mwenyewe nimemwangalia FALAO mwenyewe hata hapa hajai. Mimi mwanzo nasikia FALAO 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 nikasema hili ni nini? Hakuna lolote pale mwenyewe. Mwenyewe ananielewa. Ngoja mimi sasa hivi naenda narudi nao. Nipite nao hivi ama nizunguke tupitie bahari ya Shamu kule. Au kule tusiende. Hapa nikienda mimi naenda namtoa miguu. Akifika kwa FALAO sasa pale. Hata mra nimerudi.
Iko hivi, mimi nikabidhi hao wana wa Israeli naweka hapa, twende. Au ukitaka na wewe twende wote. La sivyo mimi nakuja humo nije ndani humo tukutane.
Lakini ni tofauti sana kwa Muha wa Kigoma. Muha wa Kigoma kwanza, kipindi hiyo mimi naamini kabisa angekuwepo kipindi hiyo, ninaamini angekuwa ndumila kuili. Unaona anaongea na Mwenyezi Mungu kitu hii hapa, akirudi kwa FALAO anaongea kitu kingine. Unaona kwa Mwenyezi Mungu pale nafika anamwambia, wewe kwa kweli Mwenyezi Mungu, mimi kwa kweli mimi sikufichi. FALAO ukimsikiliza vizuri kwa mazungumzo yake, FALAO ana kakiburi. Tena kakiburi ka kichini chini kile kama Wagalatia wale. Anakusikiliza, yani hapa sasa hivi mimi unaniagiza nikienda nikifika utamueleza, alafu kuna vishauri shauri pale vinaanza kumshauri shauri, atateka kiburi pale. Huyo wa hivyo wa kupampura pampura tu hata radi mbili. Yaani Mwenyezi Mungu kwa hizi radi ambazo nimeona umetunza pale, twangapo hata mbili tu pale. Piga kwenye lango lile la kuingilia na la kutoka, atawatoa mbona mapema? Ninamfahamu, twanga tu hata mbili. Akitoka pale Muha wa Kigoma kaenda kwa FALAO, kufika hata kwa FALAO anabadilika pale. Ila kwa kweli FALAO ungejua unapomfanya Mungu anafikiria. Ah, wewe ni kichwa bana. Wewe ni kichwa bana. Yaani kwa kweli unamfanya anafikiria wewe ni kichwa. Endelea kukaza hapo hapo. Tena mkazie. Tena kama leo hivi unaweza ukashangaa hata mimi nimekuja nifukuzie hata huko, nisiingie hata hapo. Kaza hivyo hivyo baba. Yaani ukaza tuendelea kukaza tu hivyo hivyo. Unaweza kushangaa kabisa katika kiarifia. Miaka hata 12 inapita hapa. Hivi hivi. Kaza. Baba ukiregeza regeza utaonekana wewe mwepesi. Kaza kabisa hivyo hivyo. Kazia hapo.
Wabobezi.